Hivi ni wangapi tukiwa tunapitia stress, yani msongo wa mawazo, sonona ama hatujisikii vizuri, ni wangapi tunatafuta msaada kwa washauri ama kwa wanasaikolojia ama hata kuzungumza na mtu ili akusaidie namna ya kutoka? Pengine ni wachache, kwa sababu tuna imani kwamba nikimwambia mtu mambo yangu atayatoa nje, au nitamwelezaje mtu mwingine mambo yangu, au huyu mtu mwingine naye ana shida zake, yeye hawezi kunisaidia mimi. Ukweli ni kwamba pale tunapopitia vitu kama stress, yani msongo wa mawazo, tunapopitia vitu kama sonona, yani depression, kuna mambo yanatusumbua, yanatuchanganya. Tusipozungumza na wengine tunatengeneza sumu na tunatengeneza bomu ambalo linaweza likatoka nje wakati wowote, na huwa mara nyingi linatoka kama tabia. Ndio tunaanza kukuona kwamba sasa unalipuka, kitu kidogo tu ni unalipuka kwa hasira, huna uwezo wa kutatua migogoro kwenye mahusiano, katika maeneo ya kazi, huna uwezo wa kufanya maamuzi ambayo ni sahihi, unajikuta unafanya makosa yale yale. Unaweza kujikuta hata umekata tamaa kabisa ya maisha, ndio ile unajikuta mtu anajiua. Unaweza ukatengeneza vitu vingi ambavyo vinaenda kuendelea kuwa sumu na kuweka afya yako ya akili katika sehemu ambayo ni hatari. Naomba nikushirikishe kwamba ni muhimu sana kuzungumza pale unapokuwa unapitia mambo ndani mwako. Kama ni msongo wa mawazo, ni depression kwa maana ya sonona, zungumza na watu. Kama huamini kwa mwanasaikolojia, mshauri na uwezo huna, zungumza hata na mtu ambaye unamwamini wa karibu, kwa sababu unavyofunika ni unatengeneza bomu ambalo litalipuka na litakuletea shida baadaye.